Unajua kuna watu wengine huwa ni kama sijui niseme bado hawajajitambua, sijajua, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika. Malalamiko yamekuwa ni mengi. Umeona, malalamiko yanakuwa ni mengi, na malalamiko hayo ni ndugu kulalamikia ndugu wa wazazi wao. Si unafahamu kwamba ndugu wa mzazi wako kwenye matatizo anakuwa sio ndugu yako? Wengi hiyo inajulikana, na kama haujui basi inatakiwa ujue kwamba ndugu wa wazazi wako ni ndugu wa wazazi wako na sio ndugu zako. Ukiwa na shida tu wale wanabaki ni ndugu wa wazazi wako na sio ndugu zako wewe. Alafu pia unakuta kuna watu wengine, mtu analalamika amepata matatizo. Hatukatai kupatwa matatizo na kusaidiwa, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia. Ukumbuke. Unakuta kuna mtu mwingine analalamika, mi mamangu mdogo anisaidii, mjombangu anisaidii, mjombangu ana pesa lakini mimi anisaidii, mamangu mkubwa ana pesa lakini mimi hana anachonisaidia. Sasa acha nikuambie, yule sio ndugu yako, na yule ni ndugu wa mamako, na yule mpaka aje akusaidie wewe ni mpaka apite kwa mamako. Yaani mamako wewe ndio unayetakiwa umlaumu kwa nini usaidiwi na ndugu yake. Yeye ndo anajua kwa nini husaidiwi, sawa? Na kabla hujalalamika kwamba usaidiwi na ndugu wa wazazi wako, jiulize wewe mzazi wako aliishi vipi na wazazi na ndugu zake. Angalia yeye anaishi vipi na hao ndugu zake ambao wewe leo umepata matatizo wamegoma kukusaidia, na unajua kabisa wana uwezo wa kukusaidia zaidi na zaidi, lakini hawataki kukusaidia. Je, unatakiwa ukae chini ujiulize kwamba kwa nini wakatae kukusaidia, na kwani huyo mzazi wako aidha ni mama ni baba, kwani yeye alikuwa anaishi vipi na ndugu zake, na maisha yake huko nyuma yalikuwaje wakati ndugu zake yeye walivyokuwa hawana hizo mali ambazo wanazo sasa hivi. Je, yeye alikuwa ni mtu wa aina gani kwa ndugu zake? Alikuwa anatoa msaada wa aina gani kwa ndugu zake? Alikuwa anawashauri vipi wa ndugu zake? Alikuwa anasimama vipi kwenye familia wakati ndugu zake wako wadogo? Na sio umekaa tu unalalamika, saa hizi mamangu mdogo ana pesa anisaidii, saa hizi mjombangu ana pesa anisaidii. Angalia background ya mzazi wako na ndugu zake, inaruhusu wewe kusaidiwa? Inaruhusu? Sio umekaa tu unalalamika, unalalamika usaidiwi na wajomba, usaidiwi na maanti, usaidiwi na mama wakubwa na mama wadogo hawakusaidii. Unachotakiwa kuangalia ni mamako aliishi vipi na ndugu zake. Na acha nikwambie, na wewe sio unayetakiwa kuomba msaada kwa ndugu wa mama yako au ndugu wa baba yako. Wewe hutakiwi kuwaomba wao msaada. Mama yako au baba yako kama yupo hai, huyo ndo anayetakiwa kuongea na ndugu zake kwamba jamani, mwanangu anapitia 1, 2, 3, naombeni mumsaidie. Ni ada, atazungumza yeye na ndugu zake. Ni maradhi, yeye ndo atatakiwa akalishe ndugu zake chini, azungumze nao waweze kukusaidia. Lakini sio wewe from nowhere tu, ni ndugu zako hatukatai, lakini nguvu kubwa itatoka kwa wazazi wako wewe kwenda kwa ndugu zako. Lakini sio wewe tu uombe msaada kule na usaidiwe tu bila mzazi wako kuposhi. Iko kitu kinakuwaga maidia, kinakuwaga ni kigumu. Kwa hiyo wakati mwingine kabla hujalalamika, hebu jaribu kupima kwanza. Jaribu kuangalia kizazi cha ndugu wa mamako ni watu wa aina gani. Je, ni watu wanasaidizana? Je, yeye mwenyewe ana historia gani kwenye familia? Amefanya nini? Na nyuma alikuwa mtu wa aina gani?
Unakuta kuna wazazi wengine wao walitangulia kupata maisha. Baada ya kutangulia kupata maisha wakawa hawajali ndugu zao, wakiwa wanajua kwamba basi aliyepanda kushuka ni ngumu. Kumbe aliyepanda kule juu kushuka, huyo ndo anashuka kwa haraka kuliko alikuwepo chini. Kwa hiyo sasa kupanda inakuwa ni ngumu, lakini kushuka hata kudondoka ni sekunde tu, unaporomoka, yani haraka sana. Sasa huwa watu wanajisahau kwamba kule juu kutoka ni rahisi kuliko kupanda. Mtu akishafika kule juu anaona amefika na kushuka itakuwa ngumu. Kumbe anajidanganya yeye na nafsi yake. Sasa unakuta kuna wazazi, mzazi wako alikuwa huyo mtu kwamba amepata pesa zake zikawa ni za kwake na hakukumbuka kwamba ni za msimu. Umeona? Hakukumbuka kwamba ile pesa aliipata bila malengo na itaisha bila malengo. Kwa sababu pesa unaoipata bila malengo inaisha kwa haraka zaidi kuliko ile ambayo umeipata ukiwa una malengo nayo, kwamba hii pesa nimepata nitafanyia 1 2 3, nitasogea hivi na hivi na hapa ndo itakapoishia. Lakini umeipata tu na haina malengo, ndo itakapoisha bila malengo na bila kujua kwa mbele kitakachokuja kuwa ni kipi. Sasa unakuta mzazi wako alikuwa huyo mtu kwamba ni mtu alikuwa ni mtu wa matumizi yake yeye mwenyewe, alikuwa hajali kuhusu ndugu zake huku chini, alikuwa hasaidii wagonjwa, alikuwa hasaidii kwenye mambo ya shughuli shughuli, familia alikuwa hangaiki nayo, mmesoma kwa shida, ndugu zake wamesoma kwa shida, wazazi wake wana kazi ya kujinyima, wana kazi ya kuvaa tu matambara mpaka wamekusomesha umefika hapo ulipo. Na unasikiaga tu historia kwamba dadako ana pesa, kakako ana pesa huko aliko. Hiyo ni story tu unaisikia, lakini kukusaidia akusaidii. Sasa leo na kesho na kesho kutwa huyu ndugu amekuja kupata pesa huku mambo yamekuwa mabaya. Wewe unadhani atafocus kumtafuta mamako akusaidie? Unadhani atafocus kuja kumtafuta sijui babako amsaidie, wakati huo wewe unapambana huku huna moja mbili? Yaani yeye ndugu zake wao wanapambana huku hawana moja wala mbili, yeye ndo ameshakuwa na maisha. Wewe unadhani akija kupata matatizo nani atamsaidia? Amekuja kuzaa watoto, watoto wamekuwa na matatizo, wamekuta wale ndugu wa mama yako sasa ambao waliwachwa kijijini, wao ndo wameanza kuchipua, wao ndo wameanza kushika pesa. Bado wana ile jirasi ya ndugu yao kuchezea maisha, na wao wakiwa na uhitaji wa vitu vya kuwaendeleza, wakiwa na uhitaji wa elimu na wakiwa wana juhudi ya kusoma. Lakini ndugu yako ambaye ni ndugu yao ambaye ni mamako ambaye ni babako, hiyo aliona sio kazi yake. Sasa unadhani wao wataona ni kazi yao kuja kukusomesha wewe? Unadhani wao watataka waje wakusomeshe wewe, na wakiwa wanajua wewe ukisoma ndio utakaye kuja kuwainua wazazi wako hapo walikoishia, na wakati wao walikuwa wanakula raha? Kwa nini naye asile raha zake? Kwa nini umlaumu? Kwa nini ukae mitandaoni, mimi na mamangu mdogo anisaidie? Kuna watu wengi sana wanalalamika. Leo hii mamako mdogo amepata pesa, mwache yale maisha yake. Mjomba wako amepata pesa yake, mwache yale maisha yake. Baba mdogo ana pesa zake, mwache yale maisha yake. Wewe angalia background ya baba yako, angalia background ya mama yako, aliishi vipi na hao ndugu zake. Hapo ndo unaweza kusema kweli ndugu kuna kusaidiana ama hakuna kusaidiana, unastahili kusaidiwa ama hustahili kusaidiwa. Lakini kama ndugu zako, kama wazazi wako walikula raha zao wakashindwa kusaidia ndugu zake, usiwabuguzi tafadhali, usilalamike tafadhali. Yaani ukishaangalia background ya wazazi wako ndo kitakachokufanyia maamuzi ya kuomba msaada ama kutokuomba. Na ukumbuke hapo nyuma nimekuambia msaada unaotoka kwa ndugu zake na mamako, ndugu zake na babako. Babako ndo anayetakiwa aseme na ndugu zake wakusaidie. Mamako ndo anayetakiwa aseme na ndugu zake wakusaidie. Ukumbuke hilo.